Ya mitaa. Lakini tukirejelea ile taarifa yetu ya kwanza ni kwamba mwenyekiti wa chama cha KANU ambaye pia ni seneta kaunti ya Baringo Gideon Moi ameteuliwa rasmi na wajumbe wa chama hicho kugombea kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao. Katika hotuba yake baada ya kuteuliwa, Moi amesema muda wa kuwaunga wengine mkono umekamilika na sasa ni wakati wa jogoo wa KANU kuwika tena katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao. Mkutano huo wa kitaifa ulihudhuriwa na viongozi wengine wa kisiasa wakiongozwa na Raila Odinga wa ODM.
Chaguzi tatu zimeandaliwa nchini Kenya bila chama cha KANU kuwasilisha mgombea wa kiti cha urais tangu mwaka 2002. Lakini sasa inaelekea jogoo atawika tena katika uchaguzi mkuu ujao.
As many as of this opinion say aye.
Katika kongamano hili la kitaifa lililowashirikisha zaidi ya wajumbe 3,000 kutoka kaunti 47 nchini, azimio la pamoja lilisomwa kabla ya Seneta Moi kuteuliwa rasmi kuipeperusha bendera ya chama hicho mwaka ujao.
The KANU chairman be and is hereby nominated as the presidential candidate for the KANU, for the Kenya African National Union, KANU, in the coming general elections of 2022.
I, Betty Adera, second the amendments and proposals made by our NDC here today.
Aliponyanyuka kuzungumza, Moi akaeleza matumaini yake.
After 2002 elections, we went on a 20-year, as my SG said, half-time break. I want to declare that our half-time is over and we are back.
Kupitia kwa kauli mbiu mpya ya Form ni Different, Gideon Moi aliapa kuleta mabadiliko nchini endapo atachaguliwa.
We will demonstrate how we do things radically different in our fight against corruption. We will demonstrate how we do things radically different for farmers, business owners, and in healthcare. Form Ikue different.
Wale ambao wanamuelewa Mheshimiwa Gideon Moi, that is the epitome of humility.
Kongamano hili lilivutia sio tu wanachama wa KANU bali pia viongozi wa kisiasa kutoka vyama vingine akiwemo kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Moi alitoka kule kienda huko juu Sacho, ufukara kubwa. Alipewa ng'ombe kupeleka sijui kilomita ngapi kwenda kuuza ng'ombe ile apate karo ya shule. Akawa mwalimu, baadaye akaruka mpaka akawa rais wa taifa letu. Hai, kwani hiyo si dynasty?
Yaani mtu mnakaa na yeye hapa anakudanganya na unaona anajaribu kukudanganya and you move on. Lakini Gideon speaks his word.
Hiyo nafasi ama hiyo tajriba ambayo iko nayo itoke mbele, ihudumie Wakenya wote.
Baada ya uteuzi wa leo, sasa chama cha KANU kinajiandaa kuanza kampeni kote nchini kumpigia debe mgombea wake mbali na kuzindua manifesto yake.
We will unveil our roadmap to a different Kenya. When I will formally launch my presidential candidature as a platform for a rapid and inclusive development.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, kikundi cha kina